Kamawe.
Idumu daima.
Hivyo mwanamke, unajisikiaje mume wako anafanya vitu vya kipuuzi hapa kijijini? Kwa nini mume wako anakiuka masharti mpaka watu wanakufa katika kijiji hiki? Hmm? Umeshindwa kukaa chini kumshauri? Eti binti, unasikia la watu wanavyokufa katika kijiji hiki, si ndio? Mnataka mbaki peke yenu katika hiki kijiji? Eh? Naongea na wewe.
Binti, tatizo sio la mume wangu, tatizo ni la kwenu nyinyi mnaoshindwa kutulia kwenye majumba yenu. Mna kazi ya kufanya uchafu katika hichi kijiji, mpo bize kwenye vichaka mpaka kwenye nyumba za ibada mnafanya vitu visivyoeleweka.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe? Una ushahidi? Uliniona wapi? Katika nyumba ya ibada ipi nafanya uchafu? Eh? Katika kichaka kipi? Wewe mwanamke, mbona kuwa mnafiki kiasi hiko? Eh? Unajisikia unachokiongea?
Nikiwa kama mke wa mganga bado nipo tena, nipo zaidi ya kuwepo. Sijui mwenzangu naondoka lini.
Sahau. Wote kama kufa tutakufa. Mizimu haitaacha salama mtu hata mmoja katika hiki kijiji. Labda hiki sio kijiji cha Kamawe, nakwambia.
Mimi nikiwa kama mke wa mganga.
Mawe.
Idumu daima.
Umetoka wapi? Mbona mbio mbio?
Ah, nimetoka huku kwa Maya, naenda kwa Malkia. Vipi na wewe umetoka wapi?
Mimi nimetoka kwa Malikia, nimeambiwa nije kukuita wewe.
Kuniita?
Eh.
Kwani kuna nini huko?
Mimi sijajua kama kuna kitu, maana nimeambiwa nenda kamuite mwenzako, ndio nikaja kukuita.
Ah, kubwa. Basi sawa, twende.
Yaani hata we pasi
Nini mama bwana?
huyu mjakazi wako kaondoka.
Kaondoka?
Yes, alisema anakaa siku zote hizo jamani, vipi tena?
Ina maana mfalme kamuita tena.
Njoo uone. Yuko wapi? Kaondoka. Jamani.
Sasa kwa ameenda wapi?
Habari zenu jamani.
Salama.
Wewe tunasalimia Kamawe.
Mie nihusu hiyo, si nimeshapa salamu.
Hivi kwanza umetokea wapi?
Yaani mazingira hapa kijijini kwenu hata siyaelewi yani. Yaani mimi namtafuta dadangu toka juzi, napita kwa maporini nakutana na watu wanaume wanambaka mwanamke, hamueleweki, watu wenyewe wamevaa kama wachawi. Nyenye sijui mmevaaje, mko tu. Hivi nyewe mnaishije humu?
Wanabaka tena.
Jambo lako gani kubaka? So wanabaka, walikuwa wanambaka kweli. Wanaume watatu, mwanamke huyu mmoja. Sasa nilichokifanya pale nimewapiga, alafu nimekuja hapa nimekuja kumuulizia kakaangu. Dadangu.
Jamani, alikuwa anabakwa. Basi mwanangu.
Hivi wewe mama jamani, hivi wewe tangia aanze kuongea mpaka sasa hivi unamuelewa?
Hivi mjakazi wako kaenda wapi?
Mimi mwenyewe mama sijui, tuulizeni mimi na Imani tulikuwa tumeingia ndani huko. Tunatoka nje hayupo. Sasa atakuwa ameenda wapi?
Huyu naye ndio kwanza anakuja anatuletea habari nyingine sio za kubakwa sio. Yaani kijiji chenyewe kimeharibika, mimi hata sielewi. Mara huyo mfalme kasema sijui ataka kumuoa mwanangu, siwe kai mimi mpaka nachoka. Wengine mara wanakufa huko kwenye miti. Yaani mimi mpaka nachanganyikiwa sielewi. Haya, huyo naye kaja na jipya kubakwa tena.
Kwani nyinyi hamjui maana ya kubakwa au mnajizima data?
Unajua mama nini, mimi nahisi kuna kitu kitakuwa kinaendelea. Kwa sababu gani? Hawa watu waliokuwa wanataka kubakana hawa, nakumbuka mila na desturi za kijiji chetu washavunja tayari.
Na mimi nilijua tu. Nilijua tu.
Hebu ngoja nifuate kilichokunileta jamani. Nimekuja kumuulizia dada yangu, hamjamuona eh?
Wewe na dadako yupi?
Kwani wewe dada yako amepotea muda gani?
Kuanzia juzi sijamuona jamani eh? Dada yangu kuanzia juzi sijamuona, namtafuta. Alafu nasikia sasa hivi watu wanapotea potea sana humu.
Ndio.
Hivi kuna shida gani?
Mwanangu.
Mama.
Baba. Karibu.
Asante mama.
Jamani.
Jamani kaka.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Kama wewe kaka.
Karibu sana.
Kama ndo nini? Mama.
Jamani, karibu.
Ah, za siku nyingi mama.
Kamawe. Karibu sana.
Kama ndo nini mama?
Ndio salamu yetu hapa kijijini.
Mbona mazingira mama sielewi?
Karibu ndani, karibu ndani, pita ndani.
Hebu nisikilize mama. Unaishi mazingira namna hii mamangu?
Mwanangu, sasa ndo kijijini kwetu tunafanyaje tena? Ndo maisha hayo tunaishi.
Hapana mama, hapana. Hapana. Na mbona sielewi, kuna taharuki kubwa yani toka na njiani huko sielewi, yani kuna taharuki kubwa sana. Kuna shida gani mama?
Yaani kwani umekutana nini? Mbona unanichanganya sasa?
Kwanza naona hata nyuso zenu sizielewi.
Mwanangu, hapa kuna matatizo. Hichi kijiji kimekuwa na matatizo sasa hivi. Kuna misiba hapa, watu wanakufa kila siku. Huyu mwenyewe hapa anatuambia wewe si ukatoka huko tu ukakuta mtu anabakwa. Yaani kumekuwa heka heka, nakwambia mfalme mwenyewe haeleweki. Mfalme ninavyokuambia sasa hivi ataka kuja kumuona dada yako.
Mfalme kwa kijiji hichi ni kitu ambacho hakiwezekani mamangu.
Tena bora kaka ulivyokuja unisaidie, kwa sababu kaka hata mimi mwenyewe sikubali, yani sikubali kabisa. Mimi sikubali mama mfalme anioe. Siko tayari kabisa mimi kuolewa na mfalme wangu.
Nisikilize mama. Nadhani sitakuwa na muda wa kupoteza. Mdogo wangu hawezi akaishi maisha ya namna hii.
Ndio.
Na wewe pia sitaki mama uendelee kukaa katika hichi kijiji. Mazingira ni hatari kabisa kwa maisha yako. Sihitaji kabisa hichi kitu. Sasa basi, nahitaji kuanzia sasa hivi. Funga kile virago vyako tuondoke. Basi, jiandae tuondoke.
Unaenda mjini?
Sawa. Fanyeni haraka. Sina muda wa kupoteza, fanyeni haraka.
Vaeni na viatu msije peku.
Mama jamani, jamani.
Inawezekana mazingira machafu kabisa haya.
Mungu wangu wale kuku.
Jamani kaka ni nani kaka, bora tuondoke jamani mama.
Ngoja nimpigie mwenye gari. Kuna njia ya gari hapa?
Ipo.
Okay, sawa.
Wewe vipi wasafari nini?
Halo.
Twendeni.
Mama tuondoke zetu bwana.
Halo.
Twendeni.
Nyie mbona mvae viatu mnaenda mjini mjavaa viatu mnaenda kututia aibu kule. Ila na mimi naondoka, mimi sibaki.
Lete gari hapo, lete gari hapo.
Sasa mama tunamwacha kaka.
Twende mwanangu, twende.
Haya, sawa, haya, sawa, sawa, sawa.